Picha inaanza na kutuonyesha binti Gaudensia anatafuta kitabu chake, na wakati huo analia. Mama yake anakuja anasema, vipi, kwani nini shida Gaudensia, uliwekaje? Kote angalia tunazidi kuchelewa, mi nachelewa kazini, wewe unachelewa shule na bado haujala. Baba mtu anakuja anasema, usilie mwanangu, hebu kwani umeangalia vizuri kukicheki? Anaona kitabu chake kiko pale. Basi inakuwa ni furaha kwa Gaudensia na mke wake na Morris anawasisitiza kwamba jamani, tuharakisheni, kama mnavyojua inabidi kila kitu kikae sawa na mimi niende kazini. Basi tunamuona mke wake hata kabla ya kwenda kazini kashachoka sana, kwa sababu nyumba ina kazi nyingi. Anamwambia, sikiliza, kila siku nakusisitiza tutafute msaidizi hapa nyumbani, hebu jaribu kulifikiria hilo. Anamwambia basi tutaweka sawa nikirudi. Hapa anafika kazini, bosi lawama kama zote, kwa sababu unafika wakati mke wa Sam anakosa utulivu na kufocus kwenye kazi kiasi ambacho baadhi ya kazi haziendi kama vile alivyotarajia. Hapa anashauriwa na rafiki yake, anamwambia Lolita, sikiliza, hizi kazi unaweza kuzipangilia vizuri na jitahidi kweli upate mfanyakazi kama kawaida. Huku kitaa tunaona kuna binti mmoja analaumu sana, anadai pesa yake, anaidai pesa kwa huyu binti Mariam. Mariam amejificha ndani. Basi amekaza sana, amefikia hatua amekaa hapo hapo na nje anamsubiri ili kwamba akitoka wamalizane. Unafika mpaka usiku bila mafanikio, na tunarudishwa kwenye familia ya Sam. Tunaona Maurice Sam amefika pointi wanajibizana na mke wake kwamba wewe unashindwa kunipongeza mimi, kweli nimepata cheo kazini kwa sababu ya nani? Ya ubize wako tu. Basi leo imekuwa ni siku ya interview, anamuhoji mtu mmoja mmoja, wengine wanataja mishahara ya ajabu kana kwamba yani hiyo kazi basi ina thamani kubwa. Wengine wanakuja na vimbwanga vyao. Kwa mfano kuna binti mmoja wa Kinyakyusa amefika tu hapo, anashangaa anasema, we kali kanunu akana kako aka korera ywani huyu. Anamwambia sasa subiri tufanye kwanza interview, mambo ya picha yatakuja. Ah, we kazuri we, kama tunakasifia tusiseme. Basi inakuwa ni kumtuliza badala ya awe yeye ni tulizo hapo kazini. Ameshika picha na anaulizwa upo lini tayari kuanza kazi, anasema ngoja nijipange huu mwezi ili angalau nikisha kuwa nimetuliza kichwa ndani ya mwezi mmoja mwezi na nusu nitakuja, au sio? Unasemaje mama? Basi bi mkubwa akawa anamsikilizia tu kwa hekima ili mambo yasiwe mengi ili mradi kumfanya aondoke. Anampigia simu mume wake Sam Morris kwamba nimefanyia interview watu kama 9 lakini hamna mtu ambaye ameniridhisha. Anakuja dada mmoja Mariam, yuko hai hai, kafika hapa naye anahitaji kushiriki kwenye interview. Basi Lolita anaona isiwe kesi, anakaa naye na kuanza kumfanyia interview. Unaitwa nani? Naitwa Mariam. Okay, sawa sawa. Umekuwa na uzoefu kwenye hii kazi? Ndiyo, nina uzoefu miaka 8 na ndio maana nimekuja hapa. Sawa sawa. Kumbe nini, kitu gani kilikukosesha kazi ya kwanza baada ya hiyo miaka 8? Waliamua kusafiri kwenda nchi ya mbali na mimi nina mapenzi sana na nchi yangu Nigeria, kwa nikaona nibaki. Kwa muda wote huu nimekuwa sina kazi na sijazoea kukaa idle. Anasema okay, sawa sawa. Kwa una utayari wa kufanya kazi? Hata sasa hivi mimi niko tayari nianze kufanya kazi. Nishachoka, nimekaa sana nyumbani alafu hamna kinachoendelea. Okay, basi sawa, kwa sababu una hamu ya kufanya kazi unaweza ukaanza kazi. Nashukuru sana mama, nashukuru wewe Mungu wangu, asante kwa kuniona katika hili. Basi sawa, hamna tatizo, nadhani nikupe maelekezo ya kazi na uanze kazi mara moja. Basi inakuwa ni shangwe kwa sababu naye Lolita ilikuwa ni anachoka sana kufuatilia majukumu ya hapa ndani. Ndani ya muda mfupi sana Mariam ameweza kuendana na mtoto Prudence na mambo yanaenda vizuri. Gaudensia wanapatana vizuri na Mariam. Basi anakuja hapa Lolita anamwambia vipi, anasema da, I said dada Mariam ananifundisha vizuri, huwezi amini kuliko hata wewe. Ah no, jamani usifike huko Gaudensia. Mimi ninakuelekeza tu, lakini kila mtu ana namna yake ya kufundisha. Basi ikawa huyu mtoto ameelewana sana, anasema baba anarudi saa ngapi? Baba jioni jioni hivi majira haya hapa nafikiri atarudi. Basi tunaona kama Mariam amekuwa na shauku sana kuhusiana na baba wa mtoto, jambo ambalo kikawaida linatushangaza, kwani amekuja kufanya kazi au amekuja kumfuata baba? Nafikiri movie yetu itaendelea kutuonyesha ni nini kilijiri.
Unapita usiku jioni fulani, basi anafika hapa baba wa nyumba Sam Morris, na hapo tunaona mke wake anashuka kutoka ngazi za juu, anamuao kwa bashasha kama ilivyo mke na mume, na anamtambulisha, anasema huyu anaitwa Mariam, ndo msaidizi ambaye tumempata, atatufaa sana kwenye usaidizi wa kazi zetu. Kweli nimempenda, naona kweli amewezana kukopi na nyumba haraka kana kwamba ni mtu ambaye yuko hapa siku nyingi. Anamwambia basi usijali, ameendana sana hata na mtoto, hawezi kutuangusha, yuko vizuri, kila kitu kitakaa sawa. Basi huo muda tunamuona binti anaendelea kufanya maandalizi na mambo mengine yanaenda kama kawaida mahali hapa. Glasi ya juisi imeandaliwa. Sam Morris anaonekana naye pia amechoka sana kutoka kazini. Mke wake anakaa pale kwa utulivu, wanaendelea kupiga stori za hapa na pale, vinasogezwa vya kusogezwa, inakuwa ni kitu kizuri. Na leo Sam Morris anamuona kabisa mke wake Lolita amekuwa na utulivu kwa sababu hajachoshwa sana na hekaheka za siku nyingine. Vinaandaliwa misosi, mazaga kama yote, inakuwa ni shangwe. Lakini Sam Morris aliumizwa sana na hali ya mke wake kuto kumpongeza baada ya kupandishwa cheo kwenye kazi. Na hapa wakati wanaendelea kupiga stori kwa furaha anakumbushia, lakini jana sikufurahishwa, kwa nini umeichukulia kama akijatokea kitu? Huyu binti yuko jirani anasikiliza na hatujui ana ajenda yake au ni vipi. Sam Morris anazila na chakula chenyewe, anaamua apande upstairs kwa sababu aoni kama mke wake yuko serious na yeye, kwamba wewe, yani mimi kushindwa tu kukusifia kupanda cheo, umeamua kususa na chakula chenyewe. Basi mke wake anashangaa sana, anaona kama huyu baba vipi huyu, ana matatizo gani? Ndio hivyo kwa bwana alikuwa amepanda kwenye upstairs baada ya kushindwa kupata hizo pongezi kwa mke wake. Na hapa tunamuona mke wake anaona, hey, basi sasa mimi nitafanya nini kama mtu mwenyewe ameamua kukisusa chakula. Unafika usiku tunaonyeshwa akiwa wamelala, mke anamsogelea mwenzie kwa mahaba yote, akiwa kwenye usingizi totoro. Lakini Sam Morris kwa huo muda ana amani, bado analifikiria lile lile jambo la kuto kupewa umakini baada ya yeye kuwa amepandishwa cheo na nini, lakini mke wake haonyeshi kama ana mguso wa kihisia. Jamani, kwenye mahusiano tujifunze sana kutoa credit kwa mwenzio pale anapoonyesha amepanda ngazi au kuachieve kitu fulani. Inaleta maana ya uwepo, inapelekea kumuona mtu na kumpa sababu kwamba afadhali sikuwa peke yangu. Kwenye huzuni tuwafariji, kwenye mambo ya heri tuwashangilie na kuwapa motisha. Kwa hivyo leo mke ameona kwamba kweli inawezekana sikufanya vizuri, ameleta zawadi ya kuja kumpongeza mume wake hapa, na binti Mariam anawatazama kile kinachokuwa kinaendelea. Sam Morris na Lolita mkewe wanakumbatiana kwa bashasha, lakini anaona wewe unashangaa nini muda wote huu? Mke mtu anasema achana naye bwana, kama amesha kuja kufuata sahani zake achana naye. Basi wanapanda zao na kuelekea majuu, baadhi ya mizigo anaiacha pale sebleni, ambapo Mariam anakuja na kushangaa kidogo zile shati ambazo mke amemletea mumewe kama sehemu ya pongezi ya kuona kwamba amepambana sana na kupata cheo alichopata hapo kazini na kitawanufaisha wote kama familia. Jamaa anamsimulia mshikaji wake kwamba bana, mke wangu nimeshindwa kumuelewa, lakini naona kama amejiongeza leo kaleta zawadi. Basi wanapiga stori hapa pia. Lolita anamhadisia rafiki yake kwamba nimepata binti ambaye kusema kweli ananitia moyo na kuona kwamba sijafanya maamuzi mabaya kumleta pale nyumbani. Lakini cha ajabu huyu binti ameingia kwenye chumba cha bosi wake ndani na anajiachia, analala kwa namna fulani hivi ya kuonyesha kwamba ni uba au mahaba. Anajitawala mpaka kwenye kabati za bosi wake, na huku anafanya kujaribu nguo mbalimbali za bosi wake kana kwamba anatamani ile nafasi aliyo bosi wake angekuwa yeye. Huyu binti ni nani? Na je, ana ajenda? Na je, kuna namna ya kujiuliza swali ni kwa nini ameielewa hii nyumba kwa haraka sana kuliko kawaida? Hapa anatoka na amechukua baadhi ya kipodozi ambacho kilikuwa kimekaa pale kwa ajili ya mke wa Sam Morris. Mke wa Sam Morris akiwa kazini, huyu binti Anatumia hii nafasi kumpokea vizuri sana mume wa Lolita na kujijengea ukaribu. Na hapa anasema hivi, umenotice kitu? Naona kama huyu binti namna anavyovaa ni kama anavaa kodi zangu, lipstick the way anavyoipaka. Anamwambia kwani una wivu au ni kitu gani? Si huwa inatokea tu nguo zinafanana. Basi ikawa imepita kwa namna hiyo, lakini washauri wa mambo wanasema never ignore your instincts, usipuuze machare yako. Machare mara nyingi huwa yanaonyesha kitu fulani ambacho kipo kinaendelea au kitakuja kutokea. Basi hapa tunamuona Sam Morris analalamika sana, anasema vitu bwana vyangu niliviweka kwenye drawer, inakuwaje sivioni sasa hivi, nimetafuta kutoka mchana. Basi mke naye anasema bana, wewe usinifokee hivyo, huwezi kuongea na mimi kiutaratibu. Anasema niongee kiutaratibu vipi? Maana mimi natafuta sielewi, naona kama vile unanipuuza tu hapa. Basi binti anakumbuka ni yeye alichukua hichi kitu alipokuwa ameingia kwenye chumba cha bosi wake kinyume na utaratibu. Na hapa anagundua kwamba Gaudensia ameamka, anamtuliza taratibu ili mambo yasiwe mengi na kwenda naye kulala. Na amemuweza sana huyu mtoto kiasi ambacho mtoto anajihisi usalama akiwa na huyu binti, kwa sababu binti ameadapti na kuendana mazingira haraka sana. Na hapa tunaona kiongozi anashauriwa na mke wake kwamba sikupenda sana lugha uliotumia jana kuongea na mimi, pamoja na kwamba hivi vitu ni vidogo, hebu tujifunze namna ya kuwasiliana ili tusizue mambo mengine. Basi wanakaa pamoja kama familia na wanayajenga. Hapa asubuhi wakati Sam Morris akiendelea kujiandaa ili aende kazini, wanaendelea kukumbushiana kwamba kile kitu cha jana bado hujakipata hivi na vile. Huyu binti anasikia, alafu Mariam inakuwa ni kana kwamba anafurahia haya magongano ya familia ili yeye aanze kuijenga na kuipata nafasi. Namna anavyovaa hapa leo, bosi wake anamuuliza hizo lipstiki, ma makeup hiyo ni nini hiyo? Binti anasema kwani hii inaharibu utaratibu wa kazi? Anamwambia hapana, kuanzia sasa sitapenda kuona unaivaa hivyo na utakuwa unakivaa uniform. Leo binti anamsimulia rafiki yake Lolita, anamwambia rafiki yake kwamba huyu binti amekuwa namna anavyojibehave, mikogo, malingo yake ni vile kama anafuata njia zangu. Rafiki yake anasema ni kawaida mtu kuwa inspired na mtu fulani, labda wewe ndio role model wake. Hapa wakiwa wamechill zao ndani, tunaona binti anaendelea kutengeneza connection nzuri na mtoto. Mke anavyojiandaa ili aende kazini, hizi pozi na nini ndio vitu ambavyo huyu dada anajitahidi kuendana navyo sana. Anamwambia baba, leo naomba umchukue mtoto, kwani siku nyingine utaratibu upoje? Ninaomba usimwambie mke wako, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kwa sababu binti alimwambia kwamba mke wako ameniambia wewe sio rahisi kwenda kumfuata mtoto, yani hauna hiyo tabia ya kujali kuhusu mtoto. Basi mke anapiga simu kwa mume, anapuuzwa, simu zinakatwa, lakini mume ile kitu ilimchukiza sana, na anamwambia mimi nimeumia sana kuona mke wangu anaweza akamwambia dada wa kazi kwamba mimi sina tabia ya kwenda kumchukua mtoto na wala sio mambo yangu, kwani mimi mtoto nina ugomvi naye gani? Hapa tunamwona binti anaendelea kufanya mazoezi ili aweze kuitawala hii nyumba na awafitinishe, awafarakanishe hawa wanandoa, na tayari ameshaanza kwa kutengeneza maneno ya uongo ambayo sio kweli kwamba aliagizwa hivyo. Leo Sam Morris akiwa anatoka kazini anapigiwa simu na msimamizi wa watoto shuleni, anamwambia uje kumchukua mtoto hapa, maana mpaka sasa hivi inaonekana yuko tu, masaa yamepita, hamna aliyemfuata. Baadaye punde kidogo anaruhusiwa huyu binti amchukue yule mtoto na arudi naye nyumbani. Sam Morris inamuumiza sana hii kwamba kweli mke wangu amekataa kwenda kumfuata mtoto na ameshindwa kufuatilia kabisa. Kumbe binti alitengeneza mazingira ili mradi mama awe ana uhakika kwamba mtoto atafuatwa, na wakati huo binti anatengeneza mazingira kwamba yeye ameenda kumchukua mtoto aliyetelekezwa shule, na hapa ameshaanza kufanya zile pozi anavyojiweka sura na nini ili apate hii nafasi ya yeye kuishi hapa ndani kama mke. Sasa Sam Morris anamwambia wewe ndo unafanya nini, mbona nashindwa kukuelewa? Umezubaa, unaangalia upande huo muda mrefu, ni nini hiyo? Anamwambia hamna shida, mimi nimekaa tu. Kwani umeanza lini ukisha niwekea juisi kama hivi na wewe unakaa hapo? Si unaweza ukaendelea na shughuli zako. Hauoni kama haijengi picha nzuri, mimi ni mume wa mtu, umekaa tena hapa umejiachia.
Nafikiri kwa sababu umeshaleta juisi ungeendelea tu na shughuli zako, usikae kwa hapa. Ah, basi sawa, ngoja nimfuate mtoto nimwangalie anaendeleaje, niangalie kama kuna vya kumfundisha na homework alizoachwa shule. Basi mume mtu analaumu sana, anasema nimejitahidi kujivumilia lakini naona hapana. Wewe kumwambia dada wa kazi mimi sina tabia ya kumfuata mtoto na sipendi. Anamwambia hii wewe umeambiwa na nani? Anasema a, hii sitaki ijirudie, achana na nimeambiwa na nani na nini. Yaani inawezaje kuwa hivyo? Wanaenda mpaka kuuliza kwa binti. Binti anasema mimi ngoja niseme ukweli, aliniambia wewe tabia ya kumfuata mtoto shule sio mambo yako na haupendi. He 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 he, wewe binti wewe, Mungu anakuona. Sasa mimi ndio ulivyoniambia, mimi nifanyaje? Ah, mimi ya huyu mwanamke atakuwa ni shetani mme wangu. Nakwambia huyu ni shetani, ili shetani tulitoe humu ndani mara moja kabla halijaleta mabaraa. Mtoto anatoka shule anamkimbilia Mariam na kumwao kwa hisia za kumpenda, na mume mtu anasema mke wangu acha mambo ya drama. Mtoto tayari unaona kabisa ana hisia na huyu binti kwa sababu amekuwa akimjali, alafu wewe unatuwekea ukuta mimi na binti yangu, una lengo gani? Mke anajieleza sana, anasema hivi kweli mume wangu mimi naweza nikaanza kuweka ukuta kati ya wewe na mwanao, na hii ninaanza lini ili kitokee nini? Basi wanaagana, mama anaanza kujiona jinsi ambavyo anaipoteza nafasi kwa mtoto, na mtoto anajenga ukaribu na Mariam, na Mariam anatembea kana kwamba hii vita anaijua na yuko rasmi, na mume mtu anatoka pia anamwacha njia panda. Basi leo rafiki mtu anamhadisia, anamwambia kila kitu kinachoendelea hapa, na rafiki yake anasema hapana, kwenye hili huyu binti anafika mbali, hebu ngoja na mimi nije tuyaone mazingira ya hapo, usikute tunakupuuza tu unavyosema mtu anakuiga na kufuatilia, kumbe kweli. Leo binti yuko busy hapa kwenye chumba cha bosi wake, anajiachia, anafanya mazoezi ya jinsi gani ambavyo atakuwa ana mikogo mizuri ya kuteka mume wa mtu ikibidi abaki kwenye hiyo nafasi na asijue kwamba bosi wake leo anawahi kuja hapo. Amejiachia malingo kama yote, yani anaenda anarudi full kujiachia kwa sababu hajui nini ambacho kinajiri. Tungekuwa tunajua sekunde chache zinazofuata, basi si wakamtimbia mpaka ndani. Olita anamwambia sasa leo umejidhihirisha wazi, ngoja nielezee, ngoja nielezee. Ufanyaje? Amezubaa bwana we, ilianza mkono wa kushoto kitu umekwepa wa huku, umekula wa huku chali. Wakati anaendelea anahamaki asijue la kufanya, wameshamtimbia na tayari video zinaanza kushutiwa ili mradi kutengeneza ushahidi, maana anajua kabisa mtu mwenye nyoka au kigeugeu mwenye tabia ya kugeuka atageuka. Anamwambia he, shika kipepeo chako, fanya ulivyokuwa unafanya, endelea. Kwani lazima, kwani lazima? Si anatoka kwa ujasiri, kwa ujeuri. Kwa bahati mbaya walikuwa wamemtimbia watu wawili, sasa wameweza kumdhibiti kile kiburi cha kutaka kung'ang'ania nyumba. Anamwambia we, hapa utatoka na hatua zitafuata, usituletee mbwembwe, shika mabegi yako na usepe. Basi hapa binti anamweleza mumewe kwamba kuna moja mbili tatu, na muda huo amepokea simu shuleni kwamba mtoto wako amebebwa. Wakati anataka ajieleze kwa sana, mume wake anamwambia nimeshaambiwa kila kitu na rafiki yako, na mimi pia wamenipigia shule walimu kwamba ameenda kumchukua mtoto shule. Hapa wanaendelea kujiuliza wafanye nini. Sam Morris amekuja na rafiki yake. Tunamuona binti amechukuliwa na yule dada wa kazi, anamwambia mimi ndio mama yako, wale walikuwa tu wanakaa na wewe lakini hawajui kwamba mimi ndio baba yako. Kutoka mimi wewe huko mdogo ulichukuliwa. Sasa yule dada anayemdai hela Mariam anashangaa, naona hawa wanajibizana, afu mbona kama kuna sauti ya mtoto analia. Basi Mariam alifanikiwa kumtuliza mtoto asiendelee kutoa sauti. Binti akaona hayanihusu akatoka. Basi huku Mariam anaendelea kumbembeleza binti, anamwambia sikiza nikwambie, yale ni yale tu ya maisha, lakini hapa utakaa na mimi kwa amani na kila kitu kitakaa kwenye mstari. Wamekaa sebleni, imetimba kamati hapa. Mkuu wa upelelezi amefika pale, anawaeleza, anasema jamani, nimekuja na huyu daktari awape ripoti. Mimi sina mengi ya kusema, lakini ukweli ni kwamba yule binti hayuko kwenye ufahamu wake. Basi inatoka faili, anamuonyesha huyo binti jina lake halisi ni 1 2 3. Alifiwa na mzazi wake akiwa bado mdogo na hakukubali ile hali ya kwamba yeye anaweza pia kupoteza. Kwa hivyo ana hali ya kuhisi kwamba kila kitu Ni cha kwake, na kutoka alivyokuwa mdogo, ile hali ya kulia na unapewa kitu, alikuwa na tabia ya kuhisi kitu ni cha kwake. Huku kwenye mitandao ya kijamii anaonekana jirani wa Mariam ameona tangazo kwamba yule binti anayetafutwa na donge nono litatolewa, niko naye mimi hapa nyumbani. Kwa hiyo kama mtanipoza mimi hiyo hela, mimi uhakika. Basi wakaona hapa hatuna cha kusubiri, haraka tu wamesikiliza hayo maelezo, inabidi wajiandae kwenda kufuata. Na Sam Morris anaambia sasa tunafanya nini? Ngoja atupe maelekezo tujue nini cha kufanya. Basi dokta anaendelea kusisitiza, ni mtu ambaye ametoroka Mirembe, bado alikuwa anapatiwa matibabu kabla hajakaa sawa vizuri, akawa ametoka. Na ndio maana ukimuona unaweza ukamuona kama ni mtu mwenye ufahamu wake, lakini ana hilo tatizo la kisaikolojia la kuhisi kumiliki kitu chochote kizuri ambacho yeye kinaona kimemvutia na kinamfaa. Basi ikawa amefika mpaka pale, mkuu wa upelelezi anasema tunahesabu mpaka tano, unatakiwa uwe umetoka. Hivi tunavyoongea nyumba yako imezingirwa na askari polisi wenye silaha kali, hauna lolote ambalo unaweza ukalifanya. Tumekufungulia kesi ya human traffic, kesi ya kuuza binadamu. Kwa hivyo usifanye lolote kinyume na utaratibu. Amehesabu mpaka imefika tano na huyu binti akawa ameshikiliwa mbaroni, hana ujanja. Wazazi wamekumbatiana na mtoto wao Gaudensia, na anasema vipi sasa ile hela yangu? Anamwambia tufuate, hamna kinachoharibika. Basi binti anasema hey, jamani, hayawi hayawi, na movie yetu inaisha hapo. Kwa mwenye tatizo la bawasiri, kinyama kinachotoka njia ya haja, kujisaidia damu, kuona kinyama kijivimbe, muwasho, anicheki kwenye hizo namba. Mimi ni mtaalamu wa ugonjwa huo by professional kabisa, lakini pia nina ushuhuda, kwani ugonjwa huu uliwahi kunisumbua hata mimi. Asanteni.